Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, mambo vipi? Tumaini langu uko vizuri, nami ni buheri afya njema. Karibu sana katika makala maalum ambaye tunazungumzia maisha ya Tyson Fury, ambaye tutaangalia wasifu wake, tutaangalia kazi yake, lakini pia tutaangazia maisha yake binafsi nje ya ulingo wa boxing. Huyu ni bingwa wa ulimwengu asiyeshindwa, ni baba wa watoto wengi tu na mpigania haki za Warumi. Mapigano yake yalifanana na onyesho la kupendeza katika fainali ambayo ushindi mzuri ulibadilika na kuwa hasira kwa Tyson. Tyson Fury alizaliwa mnamo mwaka 1988 katika kitongoji cha Manchester pale nchini Uingereza. Alizaliwa na upungufu mkubwa wa uzito. Baba yake kwa utani alimuita Tyson, na hii ilikuja baada ya bondia maarufu na mashuhuri wa uzito wa juu ambaye anajulikana kwa dunia nzima kama ndio mwenye rekodi kubwa ya ubingwa wa uzito wa juu akiwa na umri mdogo. Hapa namzungumzia Mike Tyson. Kwa hiyo Tyson Fury aliweza kupewa jina hilo na baba yake kwa sababu tu ya rekodi ambazo alikuwa ametengeneza Mike Tyson. Wanaume wa familia ya Fury ni mabondia wa urithi. Babu mkubwa wa Tyson alikuwa akihusika katika aina maalum ya ndondi ambayo washiriki wake hufanya kwa mikono ya wazi, yaani wanafanya bila kutumia kinga au vifaa maalum ili waweze kulinda ngumi zao na miili yao. Wazazi wa Fury ni wa kabila la Shelter, wahamiaji hawa kutoka nchi ya Ireland. Wanachama wa kikundi hiki hawana nyumba za jadi, wanaishi katika mahema ya rununu na mara nyingi huhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hivyo familia ya Fury walijikuta wametoka Ireland na kuingia katika nchi ya Uingereza. Rekodi za kuzaliwa za Shelter, yani kabila hili la akina Fury, hufanyiwa tu kanisani. Hii yote wanafanya kwa ajili ya kupunguza usajili katika taasisi rasmi na maeneo mengine ambayo huenda hata vyeti vya kuzaliwa vingeleta taratibu na mlolongo mrefu sana ili waweze kuzipata. Fury ilibidi atumie bidii na pesa nyingi sana ili aweze kudhibiti haki ya uraia katika nchi ya Uingereza na kupata haki zote ambazo anastahili. Na hii kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ametoka katika taifa lingine. Leo hii tunaizungumzia historia ya Tyson Fury na familia yake. Tukiachana na wasifu wake, twende tukatazame kazi zake, lini aliweza kuanza kazi ya ubondia na namna gani ambavyo aliweza kuendelea mpaka leo hii. Je, Tyson Fury alianza lini harakati zake za kuwa bondia katika ulimwengu wa ngumi? Mwaka 2008 alishiriki katika mashindano ya kimakabila ambayo alikuwa anafanyika katika nchi ya Uingereza, lakini yeye aliweza kushiriki akiwakilisha nchi ya Ireland na alionekana kinara na mtu ambaye aliweza kupelekea mafanikio makubwa ya ushindi katika pambano lile. Lakini mwaka huo huo, baada ya baba yake kufanikiwa kukamilisha swala la usajili wa kuwa mtu wa Uingereza, Tyson Fury aliweza kuichezea timu ya taifa ya Uingereza katika mashindano ya kimakabila. Katika kazi yake yote kwenye mashindano ya kimakabila, hapa nazungumzia mashindano ya macha, alishiriki katika mapigano 34, alipoteza mapambano 4. Mwaka huo huo 2008 alipigana kama mpiganaji maalum dhidi ya Bela Gendiush, akishinda kwa uzuri katika raundi ya kwanza. Mapigano ya pili katika ligi ya kitaalam yalifanyika mnamo mwaka 2009. Yeye aliweza kushiriki na akishinda katika raundi ya tatu. Mnamo mwaka 2009 matokeo yalikuwa mazuri kwa upande wake, aliweza kupigana vizuri na aliibuka kuwa bingwa wa Uingereza. Baada ya mchezo wa marudiano alijiongezea jina la kugombea ubingwa wa Uingereza. Ilikuwa mwaka 2011 alishinda taji la ubingwa wa Uingereza. Mnamo mwaka 2013 anacheza Amerika baada ya kushinda dua za Steve Kanog, anaibuka mshindi kwa mara nyingine tena. Mnamo Novemba 2015 alishinda pambano hilo na Wladimir Klitschko akishinda taji la ulimwengu. Mwaka 2017 aliweza kumaliza taaluma yake kama bingwa wa ulimwengu aliyeshinda mataji mengi, japo mwaka huo 2017 hakuweza kuchukua ubingwa.
2018 alirudi kwenye ndondi, akabadilisha mtindo wake na kuwa burudani zaidi. Tyson Fury alikutana na mkewe akiwa na umri wa miaka 15 pale Paris. Tyson Fury mnamo mwaka 2015 alitangaza kuwa atawania ubunge wa Uingereza. Katika hotuba yake ya kampeni alisema kwamba Uingereza inatoa nguvu nyingi kwa wahamiaji, lakini wanatatua kwa udogo sana shida za hawa wahamiaji ambao wanaingia katika nchi yake. Hivyo katika hotuba yake akawa ameahidi kuweza kuboresha maisha ya wahamiaji ambao wanaingia katika nchi ya Uingereza. Lakini pia yeye ndiye aliyokuwa anaunga mkono kikamilifu kabisa kuondoka Uingereza katika jumuiya ya Ulaya. Mnamo mwaka 2016 alianza majadiliano ya wazi ya ubaguzi wa rangi dhidi ya Roma, akisema kuwa mara nyingi anakabiliwa na ubaguzi katika maisha yake binafsi. Katika mahojiano hayo alisema kwamba alikuwa akiogopa sana afya yake ya akili kwa sababu ya ulemavu na dawa za kulevya. Tyson Fury mpaka leo hii ni mtu ambaye katika nchi ya Uingereza amekuwa akitetea sana haki za binadamu, lakini pia ni mtu ambaye anapigania sana swala la ubaguzi wa rangi. Tumeangalia maisha machache kwa bondia nguli mwenye rekodi za ubingwa mkubwa sana wa dunia katika tasnia ya ngumi, Tyson Fury. Tutakuletea hapa part 2, aliweza kukutana wapi na mke wake, ana watoto wangapi, na mpaka leo hii anaishi katika maisha ya aina gani. Usiache kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Mbunji Media ipo hapa kwa ajili yako. Jiandae kupata part 2 ya maisha ya Tyson Fury katika ulimwengu wa boxing, lakini pia katika maisha yake ya kawaida. Uwe na wakati mzuri. Chao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.